Mpaka mtoto mwingine akaja akagongwa tena eneo lile lile. Ndio hapo akaja diwani wa Sokoni One Saruni, akaja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na uongozi mzima wa jeshi la polisi. Walikuja hapo tukazungumza nao pale tena, wakasema wataweka mabamsi kama tulivyoomba ili kupunguza hii adha ya wananchi wa kata ya Sokoni One. Hatimaye kweli amewekwa na tunashukuru sana. Na tunamshukuru sana mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Sokoni One na mwenyekiti wa Longdong Mheshimiwa Nkurunziza. Wamepambana sana kutuhakikishia mabamsi yamewekwa na yamepunguza kwa asilimia kubwa sana ajali za barabarani. Yaani hapa tunavyoona inasaidia. Haya mabamsi madereva daladala wanalalamika sana. Hata mimi nimeshaletewa ripoti nyingi kama hizi. Mabamsi ni makubwa yanaharibu vyombo na nini. Lakini hii yote imesababishwa kutokana na nini? Vyombo vya usafiri si bora sana kuliko uhai wa wale wanaosafirishwa. Ndio maana tunashukuru vyombo vinatengenezwa ila uhai hautengenezwi.
Okay, umeshasema vyombo vinatengenezwa hasa vya moto, lakini uhai wa mtu huwezi kununuliwa, huwezi kukopeshwa mahala popote pale. Lakini ruti ya hapa kuanzia juzi watu wameanza kama kuikwepa ruti ya kupita barabara hii. Watu ambao anakwenda Intel anapitia yuko radhi apandishe abiria watu wa Intel, anazungukia maeneo ya Njiro anafikisha Intel, lakini wengine wanaoshukia anakwambia mimi napandisha abiria na waenda kuwa sio kuwamwaga, yani mwisho wa hisi mwisho dampo pale. Kwa hiyo anapitia maeneo ya barabara ya Engo, kwa hiyo moja kwa moja. Sasa huoni kwamba hizi bamsi zilizowekwa pengine ruti ya huku kidogo itakuwa changamoto, hasa wakati wa jioni, kwa sababu abiria wengi ndio tunaitumia hii barabara?
Hapana, haiwezi kuwa adha, maana magari yetu kama unavyoona hapa ndio haya yaliyokuwepo hapa, na wanafuata utaratibu wa SUMATRA. Barabara hii ina magari mengi sana kuliko barabara ya Sheraton. Kwa hiyo adha hatuwezi kupata kabisa, yaani adha hatuwezi kuipata kwa sababu watu wanateseka, ni wakati mdogo, na ni kila siku barabara zote huwa magari ni machache kwenye hizi ruti zetu na abiria ni wengi, ila hiyo sio sababu ya kuruhusu watoto wetu waendelee kufa wala kuumia kwa sababu eti hizi bamsi mbili zitasababisha jamu ya kufika nyumbani. Bora uchelewe kufika, lakini kuliko kuwahi kufika na kukutana na matatizo nyumbani kwako.
BT Busy Traffic.